Ndoka asubuhi nikawaacha wamelala, nikaenda kwenye kazi, kwenye kibarua changu. Nimerudi nikamkuta hayupo, nikajua kwamba labda ameenda kwenye matembezi atarudi. Tumekaa mpaka usiku, mpaka saa 2 tukaanza kupiga simu, haipatikani. Tukapiga simu haipatikani. Kajiuliza huyu leo kaenda wapi? Mbona siku zingine waga nampigia simu anaonekana ananisemesha, leo mbona haonekani? Mpaka saa 3 tunapiga simu haionekani. Tukalala. Nikaamka asubuhi nikamuuliza mwanae, mama yako alikuja? Hamna, hajaja, tumelala sisi tu. Nikaondoka tena nikaenda kwenye kibarua changu, simu huko huko kazini. Wewe mama uko wapi? Nikamwambia niko kazini. Njoo nyumbani kuna tukio. Nikamuuliza tukio gani? Mbona nimeondoka salama, nimeacha salama nyumbani? Hamna, njoo tu. Nani Nkwemba amelala nyumbani? Kamwambia hajalala, nimeondoka hayupo. Kwa hiyo njoo sasa, kuna tukio, Nkwemba hajaonekana. Kasema haya, nikaja kuja kuambiwa Nkwemba kadumbukia kwenye mto.
Kwa tukio nililolisikia kwa siku ya leo, mimi niliamka asubuhi na majukumu yangu, kwa hiyo sikuelewa ni nini kinachoendelea. Huyu dada aliyepotea ni jirani yangu. Hasa baada ya kurudi na mimi nikakuta watu wamejaa, sema alidumkia kwenye muda wa saa moja moja hivi baada ya mvua kukatika. Sasa hatujajua baada ya kudumkia, maana alikuwa anapiga kelele, nisaidieni, nisaidieni, lakini maji yakawa yamemzidia.
Ni matukio haya jamani yamezidi. Tunaomba serikali tusaidie jamani, tujenge madaraja mazuri, itutengenezee barabara nzuri, maana imekuwa ni tishio sasa, watu hadi tunaogopa. Unatoka sehemu mjini unashindwa kuja huku kuvuka nyumbani, unaogopa. Tulikuwa tunaiomba serikali jamani tusaidie kututengenezea. Si unaona kama hivi wanatengeneza miundombinu ya hivi, madaraja yanakuwa hayatoshelezi, yanakuwa mafupi angalau, yanakuwa basi yanarefuka refuka angalau.
Jamani, nilikuwa naomba serikali tusaidie, maana madaraja wanayojenga ni mafupi, sio marefu. Kwa hiyo maji yakija juu hawezi akaona mtu daraja linaishia wapi. Kwa hiyo anaweza akapita sehemu anajua labda daraja liishii kule, ndio maana watu wanakuta wanadumbukia kwenye maji. Serikali tusaidie, watujengee madaraja makubwa makubwa, ili hata maji kama yakizidi linaonekana daraja linaishia wapi na mto unaishia wapi.
Mnamo jana mida ya saa 2 tulipokea taarifa ya mtu kudumbukia kwenye maji. Kwa tukafika eneo la tukio, kutokana na hali ilikuwa ni usiku, hatukuweza kufanya zoezi lolote mpaka ilipofika asubuhi saa 12 tukaanza zoezi. Zoezi tumeanza asubuhi kwa kutafuta kuanzia sehemu ambapo anahisiwa alizamia mpaka kufika kule chini, kuna sehemu moja inaitwa Manonga huko chini. Kwa hiyo tumefanya hilo zoezi kwa kushirikiana na wananchi, lakini tumejitahidi kwenda kila hatua kwa hatua kuhakikisha tunaangalia kila sehemu, hatujafanikiwa kutokana na mazingira na mto jinsi ulivyokuwa umejaa. Kwa hiyo kutokana na zoezi hilo tumesema tutaendelea tena na zoezi hilo saa 9 ili kuweza kuhakikisha tunafanikisha kumpata huyo mtu.